الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Katika makosa ya kifamilia, tarku muraati man hatha alayhi ash-shar'u min tazwiji sahibi al-khuluqi wad-din. Katika makosa ya kifamilia ni kuacha kuangalia lililohimizwa na sheria ambalo ni kumwozesha mwenye tabia nzuri na dini. Hii ni katika makosa yanayotokea kwa familia nyingi, kuacha kuangalia yule ambaye sheria imemuhimiza aozeshwe, ambapo ni mwanamume mwenye tabia nzuri na dini. Qala ta'ala: wa ankihul ayama minkum was-salihina min ibadikum wa imaikum in yakunu fuqaraa yughnihimullahu min fadlihi wallahu wasi'un alim. Waozesheni wale wajane katika nyinyi na waliowema katika watumwa wenu na vijakazi vyenu, wakiwa ni mafakiri, Allah atawatajirisha kwa fadhila zake, na Allah ni mkunjufu wa fadhila na ni mjuzi. وقد روي أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا أتاكم من ترضون دينه وخلقه فزوجوه. Akikujieni mtu ambaye mnairidhia dini yake na tabia zake, fazawijuhu, muozesheni. Illa taf'alu, msipofanya, takun fitnatun fil ardi wa fasadun arid, msipofanya hivyo itapatikana fitna katika ardhi na uharibifu mkubwa. Rawahu Tirmidhi wa ghayruhu min hadithi Abi Hatim al-Muzani wa Abi Huraira, wa asanidu riwayati dhaifa, lakin taqawwa bimajmu'iha fahuwa hasanun lighairihi, inapata nguvu kwa majmuu ya hadithi hizo. Kwa hiyo hadithi hiyo ni hasan lighairihi. Allah ameamrisha wanaume wasio na wake waozeshwe na wanawake wasio na waume waozeshwe katika aya hii, wa ankihul ayama minkum wassalihina min ibadikum wa imaikum. Allah anasema in yakunu fuqaraa, wakiwa ni mafakiri, wakiwa ni mafukara, yughnihimullahu min fadli, Allah atawatajirisha kwa fadhila zake. Sasa aya imeamrisha kuozeshwa hao wanaume wasio na wake au wanawake wasio na waume, lakini Mtume sallam akaelekeza kina nani waozeshwe na kina nani waolewe. Juzi tulielezea hadithi ya Mtume sallam inayoelezea kwamba mwanamke anaolewa kwa sababu nne. Ya mwisho Mtume akaitaja dini na kusema muoe mwenye dini, taribati yadaka, usipomuoa mwanamke mwenye dini mikono yako itapata hasara. Na hapa pia Mtume anaelekeza na kuelezea kwamba mwanamume naye ambaye ana dini na tabia nzuri ndiye wa kuozeshwa, wa kupewa mke. Kwa hiyo makosa yanatokea kwamba watu hawaangalii tabia za yule mume, watu hawaangalii dini ya yule mume, watu wanaangalia mambo mengine ya kidunia. Makosa yanatokea hapo, kutopewa mke yule mwenye tabia nzuri na dini. Anayepewa mke sasa ni mwenye mali na mwenye majumba, hata kama ana tabia mbaya, hata kama hana dini, watu wanaangalia kwamba ile mali alionayo, watu wanaangalia nyumba alionayo na ile magari alionayo. Watu hawaangalii tena tabia na dini. Idha atakum man tarlawna khuluquhu wa dinahu fazawijuhu, akikujieni mume ambaye mnaridhia dini yake na tabia zake, fazawijuhu, muozesheni. Sasa hivi imebadilishwa, imekuwa idha atakum man tarlawna imaratahu wa malahu wa sayyaratahu fazawijuhu. La, sio hivyo bwana. Lazima watu waangalie mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lazima Mtume sallam akiamrisha jambo ni wahi, lazima kuna hikma hapo, kuangalia dini ya mume na tabia zake bila kuangalia mali zake. Lazima kuna hikma. Kama ingekuwa kuangalia mali ndiyo bora, Mtume angeelezea hivyo. Kama ingekuwa kuangalia majumba alionayo ndiyo bora, Mtume angeelekeza hivyo. Lakini Mtume kaelekeza na kufundisha watu waangalie mume mwenye dini, mume mwenye tabia nzuri, ndio wampe binti zake. Lakini mtu kumpa tu binti yake yoyote, maadamu ana gari nzuri na mali, basi ndio wampa binti yako, hujui tabia zake. Au hata kama ana tabia mbaya, maadamu ana jigari zuri, huyo ndio mume huyo bwana, ndio mume huyo. Lakini mume wa kutembea kwa miguu huyu mume wa vipi huyu? Watu wako hivyo Sasa hivi watu wako hivyo, si hao wanaolewa wasichana wala si wazazi wao, ni hivyo hivyo nao. Kwa ni makosa kutotekeleza mafundisho haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika kosa la tano, at-tasahulu bimusafahati nisai lirrijali ghairi almaharim, kufanya dharau wanawake kuwapa mikono wanaume ambao si maharim zao. At-tasahulu bimusafahati nisai lirrijali ghairi almaharim, kufanya dharau wanawake kuwapa mikono wanaume ambao si mahram zao. Mahram ni yule ambaye hawezi kumuoa mwanamke huyo, aidha ni babake au ni mtoto wake au ni kakake au ni ami yake, ambaye ni haramu kumuoa, huyo ndio inaitwa ni mahram. Wengine ambao wanaweza kumuoa hao wanaitwa si maharim zake, ni haramu kuangaliana nao, ni haramu kupeana nao mikono. Qala wadhalika muharram, jambo hilo limeharamishwa la wanawake kuwapa mikono wanaume ambao si mahram zao. Lianna almar'ata laysa laha an tubdiya yadaha linadhirin, kwa sababu mwanamke si halali, haijuzu kwake kudhihirisha mkono wake kwa mwenye kuangalia. Fakaifa lilamis, vipi mwenye kuushika mkono huo ikiwa ni haramu mkono wake kuwa wazi tu kwa mwanamume ambaye anaweza kumwoa? Fakaifa lilamis, vipi mwenye kuushika mkono wake? Bali sio kuushika tu peke yake, pia anaupeleka mpaka mdomoni na kuushumu mdomo huo, mkono huo mwanamume ambaye si maharamu yake. Tena barabarani, haya mambo yanafanyika mabarabarani na masokoni, si kwamba ni mambo ya siri yanafanyika kwa siri. Mwanamke anampa mkono mwanamume ambaye si maharamu yake barabarani na madukani. Waqad qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam almar'atu awra, mwanamke ni aura, ni tupu. Rawahu Tirmidhi wa huwa hadithun sahihun. Kuni jambo la haramu mwanamume kumpa mkono mwanamke ambaye si maharamu yake, kadhalika mwanamke kumpa mwanamume mkono ambaye si maharamu yake, ni jambo la haramu na ndio linalofanyika sana. Hili jambo linafanyika sana jambo hili. Warawa at-Tabarani wal-Baihaqi an Maqal ibn Yasar radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la an yut'ana fi ra'si ahadikum bimakhitin min hadidin khairun lahu min an yamassa imra'atan la tahillu lahu, kuchomwa mmoja wenu katika kichwa chake, kuchomwa katika kichwa cha mmoja wenu kwa sindano ya chuma ni bora kwake kuliko kumshika mwanamke ambaye si halali yake. La an yut'ana fi ra'si ahadikum, mtu kuchomwa na sindano katika kichwa cha mmoja wenu, sindano ya chuma ni bora kwake kuliko kushika mkono au kumshika mwanamke ambaye si halali yake, mwanamke ambaye anaweza kumuoa. Qala al-Mundhiri rijalu at-Tabarani thiqatun rijalu sahih, ولهذا كان أسوتنا نبينا محمد صلى الله عليه وسلم لا يصافح النساء. Alikuwa kiigizo chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam hawapi mikono wanawake hao ambao ni ajanib. Rawahu Malik wa Tirmidhi wa Nasa'i wa Ibn Majah وقد روى البخاري عن عائشة رضي الله عنها قالت والله ما مست يده يد امرأة قط في المبايعة. Mama Aisha anaapa na kusema, naapa kwa Allah, mkono wake mtume haujashika mkono wa mwanamke yeyote kabisa katika ile bai'a. Wallahi ma massat yaduhu yada imra'atin qattu fil mubai'a, na apa kwa Allah mkono wake mtume haujashika mkono wa mwanamke yeyote kabisa katika ile bai'a iliyotokea, bai'atul ridwan, bai'atul aqaba. Kulikuwa na wanaume na wanawake. Mtume ilikuwa akiwapa mikono wanaume peke yao, masahaba wale waliompa ahadi Mtume sallam kwamba watakuwa naye, watamtii Allah na mtume wake na kuwa nyuma yake katika jihadi bega kwa bega. Wanawake na wanaume walikuwepo pale, wanaume ndio waliompa mkono Mtume sallam, wanawake la. Na walikuwepo wanawake wengi pale, kina Ummu Atiya na wengineo, lakini hakuna hata mwanamke mmoja aliyempa mkono Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini sasa hapa utaona jinsi wanawake wanavyotoa mikono kwa wanaume ambao si maharim zao, pengine ni makafiri, pengine ni makafiri kabisa. Nadhani nilielezea siku moja, nilihudhuria mkutano wa skuli moja, mtoto wangu alilazimishwa, lazima mzee wako aje hapa. Sijakwenda hata siku moja. Siku hiyo nikaletewa barua, lazima ufike mzee hapa. Nikafika pale kwenye mkutano. Sasa yule kabla mkutano haujaanza, nikaangalia ile hali pale, jinsi wale kina mama wa Kiislamu walivyovaa mabuibui vizuri, wengine na niqabu, wanavyompa mkono yule headmaster pale, kafiri. Sihitaji hiyo skuli, iko hapa karibu, ni kafiri headmaster. Wanawake wa Kiislamu wanavyompa mkono, nilichafukwa na kidogo nitapike, yani jinsi ninavyoona vibaya pale. Basi ule mkutano ulipoanza sikumaliza mimi, sikumaliza jinsi wale wanawake wanavyojidhalilisha pale kwa wale makafiri. La ilaha illa Allah. Nilijuta, sikwenda tena mikutano mpaka leo. Mpaka leo sijakwenda mikutano yao, mpaka yule mtoto amemaliza skuli pale, sijakwenda tena katika mikutano yao. Hali iko hivyo. Wanawake wetu wa Kiislamu jinsi wanavyotoa mikono kwa wanaume makafiri, hakuna sababu yoyote, kujidhalilisha tu. Kwa ni haramu, ni madhambi. Kadhalika kosa la sita, at-tasahulu bil hijabi an ikhwati zawji wa abna'i al-umuma wa ghairihim min ghairi al-maharim, kufanya dharau na jambo la hijab, wanawake kufanya dharau na kutojifunika nyuso zao kwa ndugu zake mume. An ikhwati zawj, kwa ndugu zake mume, wa abna'i al-umuma, na wale watoto wa ami zao, wa ghairihim, na wasiokuwa hao, min ghairi al-maharim, katika wanaume ambao si maharim zao wale wanawake. Kudharau wanawake kujifunika, wanadharau kujifunika mbele ya ndugu za mume, mashemeji zao wale ndugu zake mume, wa abna'il umuma, na wale watoto wa ami zao, wa ghairihim, na wengineo, min ghairi almaharim, ambao si maharim zao. Qala wa hadha min almunkarati adh-dhahirat, hili ni katika munkar ulio wazi, kwamba mke akija ndugu yake mume mvulana, basi mke yule hajifuniki, anazungumza naye pengine faragha. Qala fa innal mar'ata ma'muratun bilihtijabi bighita'i alwajhi an jami'i ma lam yakun min maharimiha. Asema mwanamke ni mwenye kuamrishwa kujifunika kwa kufunika uso wake kwa wote ambao si maharim zake, wote ambao si maharim zake wanaoweza kumwoa, wote hao mwanamke huyo anaamrishwa kujifunika. Huu ndio Uislamu unavyoamrisha mwanamke yule kujistiri. Mwanamke yule ni mwenye kuheshimiwa, Uislamu unamtukuza na kumuheshimu, asiangaliwe na yoyote isipokuwa mume wake na wale ambao ni mahram zake. Qala wa idha kanu qarabatan lizawji, ikiwa ni ndugu zake mume, hao wanaume ni ndugu zake mume, ka akhihi, kama ndugu yake mume, wa ibni ammihi, na ibni ammi yake, Wanahwihima, na mfano wa hao, fal amru ashaddu, jambo hilo linakuwa kubwa zaidi. Anatakiwa ajifunike zaidi kwa huyo shemeji yake, ndugu yake, mume wake, au huyo kazini wake. Anatakiwa mwanamke yule ajistiri zaidi, ajifunike zaidi. Lima rawa Uqbah ibn Amir radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala iyyakum wad-dukhul ala an-nisa. Amepokea Uqbah ibn Amir radhiyallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema iyyakum wad-dukhul ala an-nisa, tahadharini kuingia kwa wanawake. Iyyakum wad-dukhul ala an-nisa, tahadharini kuingia kwa wanawake. Wanatahadharishwa wanaume kuingia ovyo ovyo kwa wanawake ambao si maharam zao wale. Faqala rajulun min al-ansar, akasema mtu mmoja, sahabi mmoja katika Ansar, afaraaita alhamwa, je mtume waonaje alhamu? Alhamu ni ndugu yake mume. Araaita alhamwa, mtume waonaje kuhusu huyu hamu ndugu yake mume, kwamba je yawezekana kwamba kuingia tu kwa mke wa yule kaka yake? Qala alhamu almaut, mtume akasema alhamu almaut, huyo hamu, huyo ndugu yake mume ndiyo kuangamia kote ni kwake yeye, ndiyo mauti yenyewe huyo ndugu yake mume. Hamjafahamu? Naam. Huyo alhamu huyo ndiyo mwenyewe, ndiyo maangamivu yote kwa huyo. Anatakiwa atahadhari zaidi huyo hamu kuingia kwa mke wa kaka yake, ndugu yake mume. Anatakiwa ajiepushe kuingia katika mke wa kaka yake, ajiepushe zaidi. Qala walhamu huwa qaribu zawji, hamu ni yule ndugu yake mume. Sasa huyu ndio hatari zaidi kwa mke wa yule kaka yake huyo. Wadhalika lianna tuhumata fil ghalib ba'idatun anhu, uhatari huo ni kwa sababu tuhuma mara nyingi ziko mbali naye huyu, zile tuhuma zinakuwa ziko mbali naye, yani hatuhumiwi mabaya, lakini kumbe huyu ndiye ambaye anaweza akafanya lolote kwa yule mke yule. Tuhuma iko mbali naye, hatuhumiwi sana, lakini lolote linaweza likatokea baina ya ndugu yake mume na huyu mke wa huyu kaka yake, lolote linaweza kutokea, sababu sheitani yupo. Wakiwa watakuwa faragha, sheitani atakuwa ni mwenzao watatu, atamshawishi yoyote katika wale, wanaweza wakafanya mabaya. Yametokea mengi katika hayo, yametokea mengi, ndoa nyingi zimevunjika kwa sababu ya ndugu yake mume na mke wa yule brother wake. Mengi yametokea na ndoa nyingi zimevunjika, nyingine tunazijua. Kwa ni jambo la hatari mtu kuingia tu kwa mke wake kaka yake, ni jambo la hatari, limekatazwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hadithi hii, alhamul maut, na hadithi muttafaqun alayhi. Lakini watu wanafanya dharau kwa mambo haya, halafu hatimaye yanatokea hayo mambo mabaya, halafu wanakuja juta wenyewe. Lakini ni jambo lipo limekatazwa. Kila jambo lilokatazwa tujue kwamba ni hatari jambo hilo kulidharau. Kwa hiyo watu wamezoea kwamba kazini wake si amekuja na kazini wake hapa, ametoka na kazini yake, amekwenda wapi si na kazini yake. Hakuna Uislamu unasema ni makatazo, Uislamu unakataza hilo mambo ya kizunguzungu hayo, si amekwenda kutembea na kazini yake, amekwenda kutembea si na nani wake. Uislamu hauna hivyo. Uislamu hauna mambo hayo ya kazini, kutembea tembea na mke wa ndugu yake, la la la, hiyo ni haramu katika Uislamu. Wacha kutembea naye, kumuona pale nyumbani akiingia kazini wake na mke yuko wazi wazi, ni haramu jambo hilo. Kwa wanawake wanatakiwa wajistiri, na pia wanaume wasijaribu kujiingilia tu kwa mke wa kaka yake, mke wa nani wake, ni haramu. Kadhalika kosa la saba, atasahulu bil khalwa bil mar'ati fil baiti was sayyara wa nahwihima, kufanya dharau kukaa faragha na mwanamke katika nyumba na katika gari na mfano wa hayo. Atasahulu bil khalwati bil mar'a, kufanya dharau kukaa faragha na mwanamke fil baiti, katika nyumba, wasayara, na katika gari, wa nahwihima, na mfano wa hayo. La yahillu lirajulin, an yakhluwa bimra'a wala limra'a an takhluwa birajulin ajnabiyyin anha, si halali kwa mwanamume kukaa faragha na mwanamke, na si halali kwa mwanamke kukaa faragha na mwanamume ambaye ni ajnabiyin anha, yuko mbali naye, yani ni ambaye si maharamu yake. Fil bait, iwe ni nyumbani, au sayara, au katika gari, au nahwi dhalika, au mfano wa hayo. Liqauli nabii sallallahu alayhi wasallam la yakhluwanna ahadukum bimra'ah illa ma'a dhi mahram, asikae faragha mmoja wenu na mwanamke isipokuwa awe pamoja na mahram wa mwanamke huyo. La yakhluwanna ahadukum bimra'ah illa ma'a dhi mahramin, rawahu al-Bukhari wa Muslim. Asikae faragha mmoja wenu na mwanamke isipokuwa awe pamoja na mwenye mahram, yani mahram wa mwanamke huyu, baba yake, ami yake, kaka yake, kadha. Lakini faragha na mwana, iwe ni nyumbani na iwe katika gari, iwe mahali popote, faragha ni haramu, yani makatazo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala wa fihima anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala la yakhluwanna rajulun bimra'ah illa kana thalithuhuma ash-shaytan, asikae faragha mwanamume na mwanamke, hakai faragha mwanamume na mwanamke isipokuwa watatu wao inakuwa ni shaitan. Anakuwa watatu wao ni shaitan, na shaitani anajulikana shaka zake na wasiwasi wake, inajulikana kwamba shaitani anaamrisha maovu. La yakhluwanna rajulun bimra'a illa kana thalithuhuma ash-shaytan, asikae faragha, hakai faragha mwanamume na mwanamke isipokuwa watatu wao ni shaitan. Walkhulwa alkhalwatu almuharrama, khalwa yenye kuharamishwa, hiya ma kanat ma'a ighlaqin lidarin au hujratin au sayaratin wa nahwi dhalik. Asema faragha inayoharamishwa ni iliyokuwa pamoja na kufunga nyumba, wako ndani wamefunga nyumba, au kufunga mlango wa chumba au gari wa nahwi dhalik, au ma'a stitarin anil a'yun, pamoja na kujistiri na macho ya watu, ndiyo khalwa hiyo, watu wengine hawawaoni, hiyo ndiyo khalwa muharrama. Khalwa muharrama ni ile kwamba ni wao wawili peke yao wamejifungia, aidha katika gari au katika chumba au katika nyumba au mahali popote ambapo hawaonekani na watu wengine, hiyo ndiyo khalwa muharrama. Qala fahadhi khalwa muharrama wa kadha dhabataha alfuqaha, kama hivyo wameweka kaida hiyo mafuqaha, maulama wa fiqhi, kwamba ni pale mahali ambapo wako wao peke yao hawaonekani na watu wengine, hiyo ndiyo khalwa muharrama. Hata katika tuktuk ni dereva tu na mwanamke, si ni khalwa hiyo? Ni khalwa. Tena tuktuk nyingine zimezibwa yale humo, zimezibwa humo, yule mwanamke akikaa humo haonekani moja kwa moja, hiyo ni khalwa pia. Kwa tusiwachie tu wake zetu, nenda chukua tuktuk uende Likoni, nenda tu na wao peke yao, mwanamume na yule dereva tu mpaka Likoni, mwanamke la, hiyo ni khalwa hiyo. Hata Sheikh Al-Fauzan hafidhahullah pia ameelezea jambo hilo la faragha ya gari, kwamba ni faragha ya gari, mwanamke akiingia katika gari peke yake na dereva, hiyo ni khalwa muharrama, imeharamishwa jambo hilo, hata kama sio safari. Hata kama sio safari, ni hapa tu na markiti, hiyo ni khalwa, kwa sababu ni peke yao, hakuna anayewaona. Kwa jambo hilo pia ni haramu, wanatakiwa wanawake watahadharishwe na jambo hilo. Qala wakadha dhabataha alfuqaha, kama hivyo wameweka kaida mafuqaha ya hiyo alkhalwa almuharrama yenye kuharamishwa. Kosa la nane, istikhdamu alkhadam wasaiqin walkhadimat min ghairi daruratin muliha, kuleta watumishi na kuleta madreva na watumishi wasichana bila dharura kubwa. Istikhdamu alkhadam wasaiqin walkhadimat min ghairi daruratin muliha, kuleta na kupokea watumishi wanaume wale wahudumu wa nyumbani na madreva wanaume na watumishi wale wa nyumbani wasichana bila dharura nzito.
Qala amma in kana as-saiqu wal khadimatu zawjaini muslimaini, ama akiwa huyo dereva na huyo muhudumu mfanyikazi wa nyumbani ni mume na mke Waislamu, fahadha akhafu, hii kidogo ni akhafu wa mubahu na ni halali. Huyo dereva ameletwa na mke wake, dereva anapeleka gari na ana mke wake pale, anahudumu pale nyumbani wanapofanya kazi. Hiyo kidogo ni akhafu, sababu ni dereva amekuja na mke wake, wote wanafanya kazi katika nyumba moja. Hii Sheikh anaelezea wale kule Saudia au nchi zile za Kiarabu wanavyoleta watumishi kutoka nje kuja kufanya kazi pale, wafanyikazi na madereva kutoka nchi za nje, aidha Afrika au kule Asia, wa Filipino na wengineo. Anasema ile kuleta driver na mfanyikazi wa nyumbani wakiwa ni Waislamu, ni mume na mke wake, hili kidogo nyepesi na ni mubah, ni halali. Wa rubbama kanat man la zawja ma'aha min alkhadimati shabba laha raghba, na huenda akawa huyo mke huyo mtumishi mwana msichana, man la zawja ma'aha, hana mume, min alkhadimat, katika wale watumishi wasichana, pengine ni shaba laha raghba, ni msichana ambaye anataka kuolewa. Fayahsulul munkar, ukapatikana munkar. Kama ameletwa dereva na ameletwa mfanyakazi wa kisichana ambaye si mume wake huyu, hapo lazima pana munkari utatokea. Waman arafa ahwala albuyuti min ahwali alkhadam wasaiqin alima anna kathiran minan nas qad waqa'a fi munkarin wa ithmin wa huwa la yash'ur. Anejua hali za majumbani, katika hali za watumishi wale wanaoletwa na wale madreva, atajua kwamba watu wengi wanaingia katika munkar na madhambi na huku hajui. Yani wale wale watumishi na dereva wanafanya maovu machafu. Waqalla man yushaddidu ar-raqaba ala al-khadimat, ni wachache wanaowafanyia tashdidi na kuwachunguza wale khadimat, watumishi wa kisichana, na kuwalinda na wale madreva na watumishi wa kivulana, ni wachache wanaowalinda. Wayamuruhunna bilistitari walihtisham, na ni wachache wanaoamrisha kujistiri na kujiheshimu, waluzumi albayt, na kulazimiana na nyumba zao wasitoke. Waman arada salamata lidinihi mimman istaqdama khadaman falyamuruhum biawamiri shar'i, anayetaka usalama wa dini yake katika wale wanaoleta watumishi kutoka nje, na waamrishe amri za kisheria watumishi hao, wajistiri, wasali, wawe ni multazimat. Waliyuhassin baitahu wa nafsahu wa waladahu min zaighi saiqin, alinde nyumba yake na ailinde nafsi yake na watoto wake na zaighi, kupotosha au kupotoka kwa wale madriva wanaotoka nje. Watakshifu au watakashufi alkhadimat, pia ailinde nyumba yake na nafsi yake na watoto wake na kujifunua wale, kujiwacha wazi wale wasichana wanaohudumu nyumbani, kujiwacha wazi, ailinde nyumba yake na wasichana wa aina hiyo. Wallahu almusta'an. Wallahu alam.